Mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Okere ametetea hija ya mtu mmoja shilingi moja akisema itasaidia kugawa rasilimali za kitaifa.
Want to tell Kenyans, tribalism will not build this country. Tribalism, tuanze kuambiwa ati one man one shilling. Sasa sisi tutaanza kusema one woman one shilling. Ama tuseme 1 kilometer 1 shilling. Kwa sababu hata ni aibu. Tunagawiwa pesa the same na constituency kama Kikuyu ambayo mbunge akiamuka anamaliza hiyo constituency yake within 6 hours na anakuja bunge saa 8.
Kwingineko, viongozi wa Azimio kutoka Nyanza watoa maoni yao huku wakiikashifu serikali ya Kenya Kwanza kuhusu hoja ya ufujaji wa pesa kwa makaunti. Maoni hayo ambayo yameweza kuungwa mkono na gavana wa Siaya James Orengo amemkashifu Rais William Ruto kwa kuendelea kuongeza ushuru huku akipoteza mwelekeo kabisa.
Wenzangu wamesema mambo ya kodi. Serikali ya Ruto ilisema ya kwamba wakichukua usukani mambo ya kodi, kwa sababu alikuwa anazungumza mambo ya hustlers, mambo ya kodi na madeni watarudisha nyuma.
Hayo yakijiri, kamati ya usalama wa kanda ya Mashariki imewaonya wakazi hao kuwa makini na kizazi cha pili kutokana na pombe haramu ambayo imeweza kupungua kwa zaidi, huku ikiwataka wakazi hao kupokeza habari hiyo kwenye vyombo vya usalama. Wakizungumza katika ufungaji wa chifu wa Ngandori Mashariki Francis Karenga katika afisi za kaunti ndogo ya Embu Kaskazini, mratibu wa kanda ya Mashariki Paul Rotich alionya jumuiya ya wafanyabiashara kukoma kufanya biashara ya ulevi wa kizazi cha
Ya pombe. Nataka kwanza niseme shukrani kubwa sana kwenu na security officers na ngao, tumefanya kazi mzuri.
Naomi Akoth, Look Up TV.